Wamekuwa wakifanya mziki wetu wa Singeli. Lengo ni kutokomeza zile tamaduni ambazo wamekuwa wakitudhania kwamba baba watu wa Singeli tunakuwa na vitu fulani, watu wa Singeli tunakuwa na vitabia fulani, tuweze kumaliza utata. Na leo tutapiga story nyingi sana kuhusiana na vijana ambao wanafanya mziki wa Singeli lakini kutoka pande za Chalinze. Tuko na ugeni pia, lakini mambo yetu mengine mengi tutayazungumza baadaye baadaye. Sasa hizi kwanza tudili sana kwenye Tumchane. Bana, karibu sana leo DSM FM kwenye Chimbo la Uswazi.
Asante sana.
Mambo vipi? Mishemishe.
Fresh.
Harakati zinaendaje huko Chalinze bana?
Safi safi.
Mvua inapiga.
Kiasi chake jamani. Siku inanyesha, siku inakata.
Safi safi.
Ndio nasikia leo safi safi nyingi.
Eh, Kiduku hiyo safi safi.
Muda wote leo mzee wa safi safi
Yeah.
Safi safi.
anakuja.
Yeah. Ni msemo tu ambao nimependa kusema kutokana na mwenyewe anajenga safi safi.
Eh.
Huwezi kunikuta mchafu muda wote. Yeah.
Safi safi.
Yaani tuko na kazi zako pale. Yaani kama ndo kupiga story hivi.
Kumbe naenda kazini.
Unalima?
Hapana, mimi fundi wa pikipiki.
Yaani hujawekeza kwenye kilimo kabisa. Maana Chalinze ni eneo ambalo watu wanafanya sana biashara kutumia pikipiki na kuinapata.
Mungu anajali napata riziki za kutosha.
Nasikia yani pale Chalinze wewe ndio top.
Yeah, ni hivyo. Ni hivyo.
Hongera bana. Tukiona kijana ambaye ameamua kuwekeza kwenye kitu ambacho anafanya, acha mambo mengine ya kando kando, inakuwa inapendeza zaidi. Tuwekee kwenye Tumchane. Kuna vitu vingi si huwa tunazungumza hapa mjini kuhusiana na wadau wa muziki wa Singeli, huenda wakawa wasanii wenyewe ama watu wengi ambao wanabeba sanaa yetu ya muziki wa nyumbani, maana tunasema Singeli sisi muziki wa nyumbani. Chalinze ni nini unakiona hakifai leo tukidiskasi, tukijadili, tuwekane sawa ili tukaweza kusogeza sanaa yetu mbele?
Yes.
Sio kizuri wakikiacha, basi watafanya vijana wa Singeli Chalinze wawe juu zaidi.
Labda kusema kwamba kuna tukio ama tutake sisi wana Singeli
Yaani ya Wasingeli kwa
Tabia zao.
tutake nini?
ujumla yani, katika muziki wenu.
Si kiufupi tunataka viongozi wenye hela watuwekee matamasha makubwa makubwa, show ziwe nyingi, tujibrandi na tuonekane kwamba tunajua kuimba, kwa sababu mara nyingi pale Chalinze club lakini mara nyingi inakuwa hamna.
Okay.
Ndio changamoto nyingi sana.
Hamna club.
Club zipo lakini mara sana.
Event matukio yale, okay.
Lakini utapotokea show wiki wiki wiki, hata sisi pia tunaonekana, tunakuwa na vibe, tunatengeneza hata uchaoga kwenda kwa mkoa.
Sasa kama sisi Chimbo la Uswazi kwanza, mnatuahidi nini?
Kwa sisi tupo tumejaa tele
Wasanii wa Singeli wapo wangapi pale?
Hatupo wengi.
Wanafika ngapi?
Siwezi kusema kwa wangapi, lakini tupo wengi. Yeah.
Kwa hiyo mnatushawishi sisi kama Chimbo la Uswazi tuje pale, tufunge stage yetu sisi pale.
Ndio.
Yaani sikio ni misondo kuanzia asubuhi mpaka kesho kabisa.
Mpaka jioni.
Yaani itakuwa vizuri na mtafurahi na vingi tu na mtaona kwamba vipaji vipo Chalinze. Ila tu isipokuwa kwamba sisi ndio kama hivyo. Tunashindwa kuwa support.
Support.
Unakuta anafanya mziki lakini unakuta kazi hana. Anaombaomba nini na sana kwa siri.
Okay.
Lakini unapokuwa yaani mtu anafanya vizuri, kuna mtu amkamata, anamsaidia katika upande wake. Huwezi kuona vitu kama hivyo mtaani vinatokea.
Lakini pia kidogo unawashauri nini wasanii wa Singeli ambao wao wanafanya tu muziki tu, hajishughulishi na chochote, lakini tofauti na wewe, wewe unafanya Singeli lakini una kazi yako ambayo unafanya. Ukimaliza kazi yako unafanya hiyo nini hiyo ya kwenye muziki.
Anaingia kwenye mziki.
Ya kikubwa kwamba nawashauri kwamba wasanii wenzangu wa Chalinze, kazi ndio kila kitu. Unapokuwa na kazi unaweza kufanya tofauti na watu ambao utaweza kuendesha muziki wako, utaweza kuendesha maisha yako na vile vile ambavyo unataka kufanya utakuwa hivyo.
Mama mwenye nyumba utaniua bure.
Ukiwa na kazi ndio inaweza kukupa hela wewe ukajua muziki wako, lakini huna kazi afu unataka muziki, ndio maana kama hivyo unakuwa unaomba, afu msanii unajibrand unakuomba omba mtaani na kuwapendezi kwanza.
Ulitaka hela ya kodi nikakupatia, ulitaka hela usafi nikakupatia,
Hicho cha kwanza wanaomba sana
ulitaka hela umeme nikakupatia.
Wana virungu.
Chalinze.
Virungu vinakuwa vingi.
Waniungie buku mwanangu hapo.
Usiku wa manane unakuja mlangoni kwangu, unabisha hodi na kanga moja mwilini.
Yeah, sasa jitume kazi. Asilimia nyingi unakuta mtu kwa sababu ni msanii anashindwa kufanya kazi, anashindwa kwenda kufanya kazi labda fundi wa ujenzi.
Mimi msela sina mke humu ndani, hebu niambie we kwangu unataka nini
Yeah. Mara wengi watu wanafanya kazi bado wanapendeza nini safi.
Kazi kazi.
Kazi ni kazi, mwanaume usichague kazi. Lakini unakuta mwingine anajiona nikifanya kazi hii
una visa na mimi,
Anajibrandi.
nitaonekana kwa hivi, na kumbe sio hivyo.
Mama mwenye
Kumbe msanii.
Alafu unajiona msanii sana kwa sio hivyo.
nyumba, wewe una chuki na mimi.
Yeah.
Bana, ujumbe chukua leo. Kiduku ameamua kuzungumza na wasanii wenzake kutoka Chalinze, mfanye kazi, tupunguze vizinga mtaani. Vipi upande wa upendo, kupendana, kushirikiana, Chalinze ikoje? Watu wana love ya kutosha au kila mtu ndo kivyake, kila mtu anataka yeye ndo awe juu zaidi ya mwingine?
Utu uzima uliokuwa nao
Mziki huo ujumbe umetoka.
Mimi nikiwa nacho nampa.
nakupeleka wapi?
Na nikiwa Na wao na hisia za kujua kwamba da kwamba na sehemu yangu sio.
Vipi wazee wa mapanga kwenye vigodoro, vipi huko upande wa Chalinze?
Maana kuna watu bwana sehemu unajua nini, kuna watu wengine ukisema kuna kigodoro ndo fursa, kuna watu wengine kwa inakuwa fursa.
Mjini wanaanza kuendelea kwenda kuibia watu.
Unasubiri ukaruke kiduku njiani urudi ukabwe.
Matukio hayo vipi? Na mara nyingi lawama zimekuwa zikirudi huko.
Hivyo yani mtu unakuta barabarani kwenda kwenye shughuli, unakuta anakonjewa na mtu kwamba hivi na nini, wakaelewana kaenda shughuli yao, na siku akabuni saba.
Mama mwenye nyumba, wewe una visa na mimi. Mama mwenye nyumba, wewe una chuki na mimi. Mama mwenye nyumba, sina ubaya na wewe.
Kwa hiyo ni hivyo, sema tunashukuru na serikali yetu inajitahidi kuzima zima ya swala kidogo inapungua pungua.
Mama mwenye nyumba,
Pale kwa mfano mtu wa shughuli yako umeweka nini sasa kigodoro tunasema, si ndio?
Nikiwa ni mimi hapa ani sauti kidogo imashe
Mwisho saa ngapi?
Yaani taratibu zote zinajulikana ni mwisho saa 6.
nikiwa na pabele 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 mikono kazi.
Ndani kabisa huko unaweza kuingia mtu hadi asubuhi saa 7.
Yaani ukaendelea kwa maana kwa sababu polisi hawezi kufika kigodoro saa 6 mwisho.
Huo mchezo kuzima zima kisesa unazima tena, huo mchezo kupanda vibe people napanda kweli.
Wewe kwako umelipokeaje? Umeona ni sahihi?
Kiupande wangu mimi nimeupokea,
Mm.
Huo mchezo kukatakata ni modo na kata kweli, kata kata tuone basi, kata kata tuone kwanza, shika mabega, shika kiuno tena, shika mabega, shika.
nimeona sahihi, kwa sababu hiyo ndio mpaka wanaongea hivyo kwamba wanajali afya zetu sisi tusipate mambo mabaya, kwa sababu usiku ni usiku pia, na ndio maana kwamba saa 6 wamechunguza, wamefikiria, wakajua kabisa wanapoongelea kuna madhara. Kwa hiyo ni bora mwisho saa 6 basi na shughuli inaondoka. Na ndio maana unakuta ikiendelea shughuli mpaka asubuhi mpaka saa ngapi huko, unakuta watu wanafanya mabaya barabarani, mtu anaporudi njiani anakabwa. Lakini mtu anaporudi saa 6 muda mwepesi na utatu bwana barabarani, inakuwa ni ngumu kidogo.
Mm.
Japo ni hivyo, lakini kwa mimi nimeipokea.
Japo mlikuwa mnataka mpaka asubuhi.
La ngoma ukitibua hadi asubuhi, sema ndio hivyo yani safi safi tuelewe basi. Si ya serikali imeamua basi tutafanya hivyo wanavyotaka wao.
Mziki mtamu lakini muda mchache.
Anaitwa Fundi na Tumchane leo ameweza kushare na sisi mawili matatu kutoka Chalinze. Wanasema mwenye masikio na asikie, ili tutu yote ili kuendelea kufanya maisha yetu yaendelee kuwa safi, tuweze kuishi sehemu ya amani na matukio ya hapa na pale basi yakaweza kupungua.
Amesikia
Asante sana kwako ambao unaendelea kutuma comment yako. Anasema Dizzim FM baba lao, huku kwetu Pangawe imebamba kinoma. Itakuwa poa sana tukisikia singo ya Niza iweze kuhusika hapo ndani. Asante. Rama Mponda kutoka Mbigiri Pemba anasema tuko pamoja sana mpaka tamati ya kipindi. Anasema hello Danei, mimi naitwa Christina Isa, anatokea pande za Manyuki, anasema tuko pamoja.
mama nyumba ana visa gani?
Amna, ni idea tu ya muziki. Ni idea tu ya muziki ya vitu ambavyo vinatokea mtaani vipo na vinafanyika. Yeah.
Sasa mimi nataka nijue hivyo visa. Yaani kuna nini humu ndani ya mama mwenye nyumba?
Mama nyumba kwamba onekana anampenda mshikaji. Yeah, kwa sababu kama hela ya kodi ashapewa.
Mshikaji mpangaji wake.
Mpangaji wake, eh?
Kama hela ashapewa ya usafi kwa sababu msela mshikaji. Kama hela ya umeme ashapewa, hela ya kodi ashapewa, usafi ashapewa. Lakini unakuta sometimes siku moja usiku anaenda kwake. Afu ana kanga moja na mgonga mshikaji.
Aha.
Anaenda kumgongea mpangaji wake.
Mnaambia nataka nini hapo unavyoona wewe?
Mama mwenye nyumba na imekutokea mwenyewe, idea ilikuja.
Yaani imemtokea mshikaji wako.
Nasikia kama mwenyewe ikifika jioni mama mwenye nyumba anakuja kugonga mlango bana.
Amna, ni idea tu ya muziki. Yeah, ni idea tu ya muziki.
Uliona kitu sehemu au?
Ni hisia.
Maana mara nyingi watu wakiimba kitu maisha yanayotuzunguka.
Yeah. Niseme tu ni hisia ambayo niliwaza ndani ya moyo wangu, hivyo vitu vipo na vimetokea. Na havikosi kutokea na vipo vishitokea.
Okay.
Yeah.
Mama akalipwa kodi, lakini kila jioni yuko pale anagonga gonga mlango kwa mtu.
Yeah.
Nani kaandika ngoma?
Tena usiku. Ngoma nimeandika mwenyewe.
Umeandika mwenyewe.
Yeah.
Producer ambaye amefanya
Producer ambaye amefanya ngoma hiyo anaitwa Public.
anaitwa Public.
Yeah.
Bana, tumeletewa ngoma mpya kabisa kutoka kwake Fundi Kiduku, ngoma ambazo zimeanza Januari mapema. Mashabiki wa dawa Dizzim FM, tuipokee ngoma tuisikilize, then nitakuja kuchukua comment kokote ambako unatusikiliza. Mama mwenye nyumba, kila mama mwenye nyumba hujua na vituko vyake, ila mama mwenye nyumba huyu anavaa kanga moja, anaenda kugonga mlango wa mpangaji wake. To enjoy brand new track kutoka kwake Fundi Kiduku. Enjoy. 3 90 90 37, lakini pia unaweza ukapiga simu. Tupokee simu hata tatu hivi kutoka kwa wadau. Tuambie unasikiliza Chimbo la Uswazi ukiwa wapi. Ngoma ya Kiduku inaitwa Mama Mwenye Nyumba, upande wako umeipokeaje? Itakuwa safi kabisa. Wanasema sisi tuko pamoja sana mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Asante kwako. Kwenye line ya simu, hello.
Habari ya mjengoni hapo.
Bana, mjengoni tuko safi kabisa. Tunazungumza na nani?
Naongea na Kipre Boy kutoka KK.
Asante kwako, punguza sauti ya redio yako jamani, tuweze kusikilizana. Sauti iko juu sana.
Hapo nanisikia.
Hapo safi bana. Tuambie ngoma mpya kwake Fundi Kiduku umeipokeaje?
Nimepokea vizuri sana kwanza katisha sana yani. Kikubwa tu akaze buti yani.
Shukrani sana kwako.
Ah, dada, kila heri, jioni njema.
Haina noma, haina noma. Mdau wetu wa kwanza ambaye anatusikiliza, shukrani sana kwako kupitia 0713909037. Okay, huyu anasema bana ametisha kinoma noma, mwambie afadhali ya jana kuliko ya kesho. Hayo mambo yako watu wanasumbuka sana na wenye nyumba wao. Nisome kama Suma Mpole kutoka Kionda, tushikamane. Okay, nikiwa nasikiliza 93.1, mimi nawapenda, waambie ngoma iko fresh. Asante. Katika line ya simu, hello.
Oya.
Mambo vipi?
Eti mwanangu niambie.
Safi kabisa. Sauti ya nani? Napiga simu ukiwa wapi?
Hapa dada yangu, yani unaongea na Ali Ibrahim, nipo Ngayaki hapa.
Karibu sana bana. Ngayaki iko wapi hiyo?
Ngayaki ipo Gairo, ukifika tu Gairo unaingia Kitaita cha Kwale hapo unaingia Ngayaki hapa.
Ah. Haya bana, kutoka huko Chakwale nimefika. Dai bana, mko mbali. Haya, tuambie
Ah, mbali ile mbaya mwanangu. Vipi huko mvua inanyesha?
huku mvua inanyesha ndugu yangu.
Ah, hata huku ndugu yangu yani inanyesha vibaya mno.
Ngoma mwenye nyumba mmeipokeaje bana maeneo haya?
Ah, hapa Ngayaki ndugu yangu, hiyo ngoma hiyo ndugu yangu yani nimeikubali ile mbaya. Kitu ninachomwambia jamaa wangu huyo.
Mm. Mm.
Ah, aendelee kukaza buti, yupo vizuri sana.
Shukrani sana kwako mdau wetu wa nguvu yuko Gairo, unakula kona moja kama unaelekea Chakwale huko, sisi tunaotembea tembea kidogo maeneo tumefika. Kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Mambo vipi?
Safi, habari?
Safi kabisa. Unatusikiliza ukiwa wapi?
Ah, nasikiliza vizuri nikiwa Berege hapa.
Karibu sana kutoka Berega, tuambie ngoma umeipokeaje?
Ah, hiyo ngoma nimeikubali.
Shukrani sana kwako bwana.
Ah, poa poa.
Ipokee simu moja ya mwisho kwa mdau ambaye atabahatika. Simu moja ya mwisho kwenye line ya simu. Hello.
Unaongea na Juma kutoka Rusegwa.
Karibu sana Juma bana, tuambie ngoma umeipokeaje?
Na nimeelewa sana dada hiyo ngoma.
Okay. Ushauri wako ni nini?
Yaani ushauri wangu na muongelea kwamba kazi sana wewe kijana.
Shukrani sana kwako.
Haya, poa.
Kidogo mtu labda ameisikiliza ngoma ameipenda, ngoma inapatikanaje?
Hii ngoma ndo kwanza imetoka leo na leo nahisi nitaipandisha YouTube.
Okay, lolo itapanda YouTube.
Yeah.
Kwa mtu ambaye atataka kuingia anaweza kaingia kwenye platform ya nani na nani, ataiandikaje? Hebu hapo watu maelekezo.
Akiandika tu Fundi Kiduku.
Okay.
Yeah, inatokea chapo.
Fundi Kiduku, ngoma inaitwa Mama Mwenye Nyumba. Sisi tunashukuru, tunaamini mapambano yanaendelea. Video tutarajie lini?
Kwa bajeti ya kichwa changu bado naiandaa. Ila kifedha bado sina.
Okay.
Ila ndo naiandalia fedha yake.
Ila plani zipo za kufanya video.
Yeah. Yeah.
Sisi tunakuombea kila la heri, tunaamini soon mambo yatakuwa sawa eh. Hebu tupigie kavu kidogo bana mama mwenye.
Yeah. Mwenye nyumba, we una bifu na mimi. Mama mwenye nyumba, we una chuki na mimi. Mama mwenye nyumba, we utaniua bure. Ulitaka hela ya kodi nikakupatia. Ulitaka hela usafi nikakupatia. Ulitaka hela umeme nikakupatia. Usiku wa manane unakuja mlangoni kwangu, unabisha hodi na kanga moja mwilini. Mimi msela sijui. Nikiwa ni mimi hapo imagine.
Haya bana
Wanisupport kwenye muziki wangu.
Okay.
Wazidi kunifuatilia na wazidi kunisupport na wanapona nakosea, yani ndio kuniambia, basi na mimi nazidi kujifunza zaidi.
Okay. Sisi tukushukuru sana.
Yeah, maana
Karibu sana Dizzim FM. Unataka kusemaje?
nataka kusema kwamba hakuna mtu akajua vyote. Vizuri kunikosoa nami najua nimekosea wapi.
Unaweka marekebisho.
Yeah.
Haya bwana. Nakuja huko kwa wakae mkao wa kula.
Wakula wakutusubiri.
Watusubiri.
Sawa sawa.